Baadhi ya waanzilishi wa chama cha ODM wamesisitiza kuwa ni sharti chama hicho kiwe na mwaniaji wa urais kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka ujao, huku wakiwarai viongozi wa chama hicho kutoshawishika kumuunga mkono Rais William Ruto wa UDA. Waanzilishi hao akiwemo aliyekuwa mbunge wa Makadara Reuben Ndolo wameongeza kuwa ikiwa ni sharti ODM muunge mkono Rais Ruto, basi rais hana budi ila kugura chama hicho na kuingia kwenye mchujo wa ODM ambapo atapambana na viongozi wengine watakaokuwa wakimezea mate urais. Aidha, Ndolo na wenzake wamewashutumu viongozi ndani ya ODM wanaomshambulia katibu mkuu Edwin Sifuna, wakishikilia kuwa hawatawaruhusu kumwelekezea makombora Sifuna.
Hapana na 18 na 12 ile ya football. Mmesikia?
Yeah.
Kwa sababu hatutaki tena, kama William anasema yes, yeah, is a co-founder. Kama kweli anasema atasaidia ODM. Eh? We William, kuja nomination upambane. Eh? Pambana na Oburu, pambana na James Orengo, pambana hata na Sifuna, kijana naye anatosha. Eh? Kwa sababu hata wana sasa hivi wanafuatafuata Sifuna kupiga Sifuna. Hatutakubali.
In democracy we want competition whereby UDA ikisimamisha isimamishe yake, ODM isimamishe. Kama wanasema ODM UDA iko 17% ya Kenya, then it means iko bure, sababu ODM iko mwa iko 20, 24. Sasa utakuwaje wewe uko na 24 na tena wewe ni moto kubwa, tena unaenda kusindikisha moto ndogo?
ODM is a government in waiting. ODM is a government in waiting. We just want to show Kenyans, Baba alisema stabilize this government. What the four expert will do is what we will tell Kenyans out there that when we were in the government, the opportunity that we were given, hiyo kidogo, hii tulifanya, hii tulifanya, hii tulifanya.